Karibu sana Pastor Jane. Mathayo 13:24 na 27 mpaka 27.
Mathayo 13:24 hadi 27. Neno la Mungu linasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika shamba lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika shamba lako? Limepata wapi basi magugu?
Hapo tu. Wacha tupike hapo tu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Usilale. Adui hafanyi nini? Mmesikia kuna watu walilala. Wakati walilala, kuamka asubuhi wakakuta ile shamba walitengeneza wakapanda ngano. Adui alikuja na akapanda nini? Magugu. Hatari ya kufanya nini? Ya kulala. Biblia haiongei kuhusu kulala usingizi, tunalalanga kwa blanketi. Lakini ni kulala ndani ya roho yako na kulala ndani ya akili zako. Ukiwachilia akili zako ziwe dormant, ulale. Mwanadamu wa kawaida anaweza kukutumia na njia yoyote. Na anaweza kuja na kupanda mbegu mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama leo chairman ameamka na maono hakututangazia. Kama mtu amelala kiroho, kuna mtu atampanda mbegu mbaya leo. Kweli ama si ukweli? Sinakwambianga. Kanisa hii kazi yake ni kutoa tu. Yaani anataka tuishi tu hivyo. Kusiwe kuna kazi inafanyika. Ikiguswa tu shilingi ni kama amedungwa nini? Bwana asifiwe. Hiyo ni mbegu mzuri ama ni mbegu mbaya? Usilale. Ambia mwenzako usilale. Adui halali. Haya. Leo hii hata mimi si niko na kitambaa. Na nikauliza wana Jerusalem, nivae uniform yenu ama nivae nguo ya zamani? Kasema utatii yote. Sasa mimi chini nimetii Jerusalem. Kichwa nimetii nini? Kwa sababu nataka niwatie nini? Hata leo hii kuna mtu anatengeneza mbegu. Mnanielewa? Ya kupanda wenzake. Ukiona hiyo kanisa leo, na ni kama kitu imekuja, kwa sababu si kwa kanisa yetu, Full Gospel imekuwa wapi wapi, kukumbushwa mahali Mungu amefanya nini? Bwana tusaidie. Kama si Mungu, watoto kama hawa tuko nao kanisani, si ndio wamejaa jela, wanapiga geta, wananyang'anya na simu, wanafanya vituko, lakini Kristo ametushikia. Tuna sababu ya kumshukuru Bwana. Usilale. Adui halali. Na adui hatokangi mbali, ako tu karibu na wewe. Bwana tusaidie. Ako tu karibu na wewe. Chunga mawazo yako, usilale. Hata kwa kazi yako usipochunga mawazo yako, adui atakuja na kuwekea kamuti hapo, asiusiuzage. Na kwa sababu kiroho yako imeisha, na si hiyo kamuti itafanya kazi, maana hujaamuka na kuombea kazi yako na kubomoa kazi yote ya nani? Wewe kazi yako ni kuamka na kuenda kazi. Umelala. Unaona mambo inabadilika. Kumbe kuna adui halali kwa maisha yako. Tikisa mwenzako mwambie usilale, ni kubaya sana wakati huu. Mwambie ni kubaya sana wakati huu, usilale. Jethro kuna kanisa ameenda yetu ya miti moja. Ni wakati wa kuzunguka makanisa. Si yeye ni director wa vijana. Hapo nyuma hapo kwetu kuna tushamba tunaitwa Wetemere tu hapo, inaitwa Road Reserve. Inaitwa hivyo. Sawe, sewage line. Sasa ukiwa na kanafasi unapanda tuboga hapo.
Nimepata tumaini hapo inatoa kichwa. Na tukapee siku samani hizo. Si tumekumbushwa leo siku ya samani. Jethro alitafutaga kibarua ya kulima. Sasa nikampa kazi ya kwenda kulima. Wakati angekuwa hapa angeweka ushuhuda. Sababu Mungu alikuwa anabariki kazi ya mikono yangu. Nikitupa tu kitu hivi, malenge inazaana. Nikiweka mahindi inaweka mbili mbili. Kumbe kuna jirani hapo anasikia wivu. Mimi sijui maneno ya hii Trans Nzoia. Anaenda sijui alitafuta wapi kichwa ya kuku. Sinakuja ikapandwa nyingi kwa sababu inaangalia kichwa hivi. Jethro akatuita, kuja ni muone. Mama anaweza fikiria ni nani lakini sitaji. Bwana tusaidie jirani yangu. Ilikuwa hivi, ni kitambo hapo nyuma. Tukamwambia hii sikutishe. Hii shamba tumeshatakasa kwa damu ya Yesu. Rokota hiyo vichwa yote utupe huko. Endelea na kulima. Bwana tusaidie. Shetani hajui pasta, hajui mzee wa kanisa, hajui wewe ni mrefu ama ni mfupi. But usilale. Shetani halali. Na huyu adui ako kazini sana, maana ni nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Nataka nikusomee maandiko pole pole usikie vile adui anafanyanga, ili tutakapoomba upindue mambo ya adui na useme kwangu haitawezekana kwa jina la Yesu. Bwana tusaidie. Nataka usome, tusomee Zaburi 109 verse 1 to 24. Msikie kazi ya adui. Na Daudi wakati alimjua huyu adui alisema hivi, E Mungu usilale, maana adui wangu hafanyi nini? Na hivyo ndivyo nataka uombe siku ya leo. Jehova, kumbe adui halali, mimi sitalala, na wewe Mungu usifanye nini? Tutaenda tukisimama simama tu. Usikie ile kazi adui anafanyanga. Wakati wewe unaenda hivi, adui naye anakutakia hivi. Amen. Zaburi 109 verse 1 to 24. Haya, tutaenda tu pole pole.
Inasema, Ee Mungu wa sifa zangu usinyamaze, kwa maana vinywa viovu na vyenye hila vimefumbuliwa juu yangu, vikinisema kwa ulimi wa uongo.
Tunasikiza Kiswahili. Mumeanza kusikia vile adui anakutakia. Wale wanakutakia mabaya ni vinywa vya ni watu wa uongo, si kweli. Na hao watu ndio wanatoa wengine kanisani. Ama ni aje? Huku hakuna nyota. Twende. Ukiuliza mtu ulikuwa wapi? Nilikuwa tu tunakujuanga hata ifikagi jioni kabla hatujajua mahali ulikuwa. Tuendelee. Ni kujifanya tu tunakujua sana. Sasa simama imara adui yako. Haya, tuendelee.
Wamesema nami kwa ulimi wa uongo, na kwa maneno ya chuki wamenizunguka, wamepigana nami bure.
Haya. Yaani wanakushukia tu, wanakusengenya tu bure. Haya, tumeingia laini. Ambia mwenzako kumbuka usilale. Endelea na kusoma.
Badala ya upendo wangu wao hunishitaki, ijapokuwa niliwaombea.
Munasikia? Yaani wewe unawape tu upendo. Unamwambia Bwana asifiwe, anakuangalia tu. Unashindwa huyu naye ananiangalia nini? Mimi naomba tu upendo. Mama pasta naenda saa ingine kusalimia unajifanya huoni. Na sina ubaya. Lakini ninakuombea. Ambia mwenzako tuwaombee adui zetu. Haya. Haya.
Wamenilipa mabaya kwa mema yangu, na chuki badala ya upendo wangu.
Haya. Iko sawa? Mnasikia vile adui anafanya?
Umweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki na asimame kulia kwake.
Unasikia? Ati huyo adui anasema ati uwekewe mtu kisirani. Anachapa tu mtoto yako bila sababu. Anapiga mboga zako inaanguka tu.
Ili roho yako ifanye nini? Ichafuke. Anafutisha mtoto yako kazi. Kazi ya adui. Sema kazi ya adui haitafaulu. Haya, tuko ngapi sasa?
Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi.
Haya.
Siku zake na ziwe chache.
Unasikia vile anasema? Maombi unaomba, huyo mtu anasema anaomba tu hapa shambani, hata hajui. Kuomba kwako aseme si nzuri, si haki. Mnasikia? Na hiyo ingine inasema aje? Siku zake
ziwe chache.
Haya, maliza.
Usimamizi wake na atwae mtu mwingine.
Haya, unasikia? Kumbe hata chairman hapo vile unatuitisha pesa, kuna mtu anakuangalia tu anasema na mimi niweke uongozi. Na anasema na asiishi dunia hii, siku zake siwe nini? Mwambie adui utashangaa sana. Si nimewambia leo mtasikia? Haya, endelea.
Verse 9. Wanawe na wawe yatima.
Haya, msikia? Sio mimi nimeandika.
Tisa, verse 9.
Tukasirikia leo nani?
Wanawe na wawe yatima na mkewe na awe mjane.
Hebu sikia. Mnasikia? Ati Pastor Joe amegojeka wapi? Anawekwa majina na akufe. Kanisa hii ishughuliwe na mwingine. Mama Mary abaki mjane. Na sio mimi. Mnajua mnazituka na si mimi nimeandika. Kweli ni mimi nimeandika? Kweli ni mimi kweli? Si ni maandiko. Utalala tena pia mwenzako, mimi sitalala tena. Ati mume wake akufe na mke wake awe mjane. Haya. Haya, sio mimi. Nimewambia yote iko kwa nani? Haya, soma.
Kutanga na watange wanawe na kuomba. Watafute chakula mbali na mahame yao.
Sikia. Ati watoto yake watangatangage tu. Oh, nipe 100 nirudishe Shiko shule. Nipe 500 mtoto yako anafanya ati na chakula, wabebe wanaenda kutafuta NDBS, nani atawapa korokoro? Nasema shindwe katika jina la Yesu. Na hakuna sauti ya adui itafaulu kwa maisha yako. Haya. Haya.
Mdai na anase vitu vyote alivyo navyo.
Haya.
Wageni na wateke mapato ya kazi yake.
Mnasikia? Ujazwe na madeni. Na wanabebaga vitu wanaitwa kwa nani? Na koshonia, eh? Oshonia wakuje wabebe kila kitu. Hapana, si mimi, ni maandiko. Mnaweza fikiri mimi niliandika ni nimewaambia kila kitu iko kwa
Asiwe
usukumiwe auctioneer. Na ukipata pesa inaisha, unaenda unakopa chairman, unakopa mwalimu wako, unakopa, unafungiwa nyumba, kumbe si kawaida. Ni sauti ya adui. Na leo tunasema hakuna mshirika wa Masaba adui ataweza kufaulu. In the name of Jesus. Usilale, adui halali. Haya.
Asiwe na mtu wa kumfanyia fadhili, wala mtu wa kumhurumia yatima wake.
Unasikia? Ati maishani mwako kusiwe na mtu anakuhurumia. Hata watoto wenye uliwachiwa. Hata ukikuja kwa Mama Mary mwenye anapenda kupeana na kuambia leo sina chochote. Na kweli niko na mchele kilo 2 ningekugawia. Kusiwe na mtu hata kuhurumia. Twasema sisi ni wana wa Mungu. Hiyo ndio kazi ya adui anakuombeaga. Yeah.
Wazao wake waangamizwe.
Haya.
Wazao wake waangamizwe, jina lao likafutwe katika kizazi cha pili.
Unaona? Wajukuu na watoto yako wakufe ovyo ovyo. Kusahaulike kulikuwa na kina nani na kina nani. Tunasema kwa jina la Yesu tumekazo Ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni kuharibu kazi ya adui. Haya.
Uovu wa baba zake ukumbukwe mbele za Bwana, na dhambi ya mamaye isifutwe.
Ona. Malaana yenye baba zetu walifanya, kunywa pombe, kupigana, kufanya nini, isukumiwe kizazi yako. Mzee anaamuka na kupiga tu, mjukuu anakuangalia kama manke hivi, hapinduki. Ati ni kusukumiwa laana. Wasema haitawezekana. Woo! Haya, tunaifuta kwa jina la Yesu. Tunafuta maagano ya adui. Kumbe unafinyikanga saa zingine, hujui kuna maadui labda ni ukoo yenu huko. Ukoo yenu huko. Ama mahali ulioleka. Hujui hii laana inatoka pande gani, lakini sisi hatutaki kujua. Haya.
Ziwe mbele za Bwana daima, aliondoe kumbukumbu lao duniani.
Na sisi hatuondolewi. Sisi tutakuwa barua inasomeka duniani. In the mighty name of Jesus, usilale. Adui ha? Haya.
Kwa kuwa hakukumbuka kutenda fadhili, bali alimfukuza mnyonge na mhitaji, hata akamuua mtu aliyevunjika moyo.
Unasikia? Yaani hana huruma. Hakumbuki muhitaji, na yule anafanya anamfunja nini? Iko ama hakuna? Haya, tuendelee.
Naye alipenda kulaani, nako kukampata.
Asante. Na hizo laana irudie mwenye anafanya nini? Sirudie mwenye anafanya nini? Amen.
Hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye.
Si unaona? Ukiona roho yako haitaki kubariki, haitaki kutoa, shetani anataka uishi maskini. Maana usipopanda utavuna wapi? Na ukiona mwingine akifanya unaenda kumwambia wewe na unatoanga nyingi, kwani kanisa ni yako? Jua huyo ni adui wa maisha yako. Hataki ufanye nini? Uendelee. Haya.
Alijivika laana kana kwamba ni vazi lake, ikamwingilia moyoni kama maji, na kama mafuta mifupani mwake.
Ndio hiyo. Adui iwe hivyo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hatutabaki wajane, hatujabaki watima. Bwana atusaidie. Laana inarudia nani? Amen. Tunaendelea tu.
Na iwe kwake kama vazi ajivikalo, na kama mshipi ajifungao daima.
Hiyo ni kazi ya Mungu sasa.
Ndiyo malipo ya washtaki wangu toka kwa Bwana, na ya hao wanaoisingizia nafsi yangu mabaya.
Usipolala, mabaya inarudia maadui. Anakukorogea, anafikiria kesho utakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na mshirika niliambianga WK on Thursday alimtembelea. Mshirika wetu alikuwa hapa. Shida ikaenda ikamkula. Na hayuko hapa, ako Nairobi, alikuwa ametutembelea Alhamisi. Akasema nataka nikufe nitoke hii dunia, nimechoka. Akapiga piga chupa ya soda ikakufa dogo dogo. Akameza. Akagoja akufe. Anaenda anajilasa hivi kwa kitanda akutwa amekufa, hakufi. Anaenda analala na tumbo kuwa amekufa, hakufi. Ati anajikunja hivi kwa kiti akutwa amekufa, hakufi. Kwa sababu kuna chembe chembe ya Yesu ilikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Adui watagoja tukufe, sisi tunasonga mbele. Laana inawarudia. Ukoo ya baba yangu imefika hapa na nimekuja na madhabahu yake. Kutoka hapa mpaka hapa nimeanza ukoo wa Kristo. Na Njuguna utaishi hai na hautakufa. Akakuja hiyo madhabahu, akatoa ng'ombe akapeleka kanisani. Njuguna akapona. Saa hii ni pasta mkubwa sana kwa hiyo kanisa ya baba yake. Haleluya. Madhabahu ya adui lazima tuvunje. Huyo wakati huyu ni alikuwa anaitwa Gideon. Gideon wakati aliona madhabahu ya baba yake imeleta shida mpaka kwa taifa, sababu alikuwa mfalme. Alienda akatoa ng'ombe mbili akaipeleka kanisani, akaitoa sadaka. Ukisoma hiyo Waamuzi wote 6, akavunja madhabahu ya baba yake yote. Na ujue baba Wabarikiwe, wajukuu wangu lazima wabarikiwe, nami lazima nisonge mbele. Nataka ufikirie sana, kwa nini mimi sisomi na kwa nini watoto wangu wako hivi na hivi? Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Uvunje madhabahu ya adui na uvunje madhabahu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe ni mtakatifu. Tukimalizia Hesabu 23 mstari wa 7 na wa 8, na hatutasoma maandiko ingine kwa sababu lazima tuvunje madhabahu ya adui na ya kwetu. Hesabu 23:7-8.
Inasema, akatunga methali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki. Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
Huyo ni Balaki anaambia Balaamu alaani watu wa Israeli. Haya, tusikie vile Mungu anasema.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani? Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Hapo Bwana tusaidie. Wewe usilale, maana ukikaa sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu atakuwekea ukuta ambaye tuliongea, na atasema hii maneno, nani atakaye kulaani mtu ambaye mimi nimebariki? Bwana tusaidie. Balaamu akasukuma, Balaki akasukuma laana Balaamu akipeleka kwa Israeli, naye akajiuliza ni nani atakaye, ni nani anasema nini? Nimlaanieje ambaye Mungu hakumlaani? Nimhukumue muje yeye ambaye Bwana hakumhukumu. Nataka tusimame juu, maana wewe si wa kulaaniwa, wewe si wa kuhukumiwa. Uvunje madhabahu ya adui, uvunje madhabahu ya kwenu. Ni kila nini inazunguka kila saa? Hiyo ni pombe, hiyo ni uganga, hiyo ni usherati. Wewe unajua kona za kwenu, wewe unajua kona za marafiki zako, wewe unajua ni wapi kumerema. Ambia Mungu akukumbuke, ambia Mungu, ninavunja hiyo sauti ya adui. Wengine wanasema ukufe, watoto wako wawe yatima, watangatanga, wahangaike. Vunja hiyo madhabahu, vunja hiyo agano, vunja hizo agano. Woo! Jehova Ramakonteri bazikiri yandarababoza. Oh Jehova, oh Jehova, wewe ulimuonya Balaki kulaani watu wa Mungu. Jehova, kumbuka wazee. Oi baba yangu, kumbuka wa mama, kumbuka wa vijana. Oi Mungu, kumbuka watoto wetu. Kumbe adui anatusumbukia akitaka tukufe, tufutwe dunia hii, tusikumbukwe tena. Sauti za adui, mipango ya adui ninayavunja, ninayaharibu, ninayakemea na kanyaga huyu nyoka ambaye ni adui, hii madhabahu na miungu ya kwetu na miungu ya jamii zetu. Oh my Father, Rabashanda Ribakota. Wewe shetani umefungia baraka zetu, unatusukumia laana za madeni, unasukumia laana za umasikini. Oh, hautaki tufaulu. Leo tumekugundua, leo tumekusikia. Oh Jesus. Oh. Rimazenta ramakanda rabazoria raba. Jina lako Baba litukuzwe. Unapotukumbuka, unapotukumbuka, urimasete rimaseka rababashanta, tunapokatana na sauti ya adui ya kwamba sisi tutasonga mbele, vijana wetu watafanya harusi, wasichana wetu watafanya maharusi, watoto wetu watasoma, watafika mahali ukoo zetu hawakufika. Oi Yesu, tumekataa umasikini, tumekataa kusukumiwa mapepo ya madeni kila wakati, deni ya kufuata, na ati hiyo deni usipate hata pesa ya kulipa, kumbe ni adui. Oh God. Ati Kantara baba shantara baba zai. Hurabakutari baba zai. Oh, shantari baba rianda. Oh Jesus. Hallelujah. Sikia Bwana, watu wako wanakulilia, watu wako wanakuita, utukumbuke Bwana. Tumegundua Satani halali anatumia mwanadamu, lakini Yesu unasema atalani waje yule mtu umebarikiwa. Bariki kanisa lako, bariki watu wako, inua watu wako, wakumbuke na njia kuu, wakumbuke my Father, maana wewe ni Bwana, katika jina la Yesu. Oh, riba shantar bobozika. Oh, ni asante Bwana. Oh, thank you Jesus. Thank you. Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, imani yangu nimekuletea, nisiaibike milele. Oh, ewe Bwana, nisiaibike milele. Watoto wangu nimekuletea, nisiaibike milele. Oh, oh yes, nisiaibike milele. Wokovu wangu nimekuletea, nisiaibike milele. Oh, kukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele. Oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh, milele, oh. Asante sana Bwana Yesu. Karibu ticha utufungie na maombi. Ticha.